Harakisha kwenda. Halafu vitu za Njeri unarudisha lini? Kuna kitu moja nataka, vitu zenye Njeri zote alikutumia pesa nini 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 nini, sijui mfanye nini nini nini, ziko wapi? Nimekupea 3 days. Mambo ni matatu, siku ni tatu. Kuanzia sasa hatuna any business with you. Unaweza toka uende.
Acha kunifukuza tu hivyo nini. Sure.
Nimesema unaweza toka uende. Ebu get out. Get out my house. Sai, sai. Get out. Out. Harakisha kwenda.
Nimeachiwa.
But unakaa handsome. I like you to be my son.
Asante sana. Eh?
I don't want peace. I want problems always.
Hebu kwanza niwache. Nitakuja baadaye. Nione kama nitakuja kusikiza hii nyang'au. Juu nasikia tu ni kofi.
Acha tujaribu kuongea na Njeri. Tuone Njeri, unajua cha mama akae kando kidogo tuongee na wewe. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe eh. Kuja na part 2 tuone kama mama atakuwa amerudi chini. Unajua kijana anaongea mbaya na ako kwa wenyewe. Kati tuanze na kati kwanza niongee na Njeri bila kamera. Niongee na niwaambie watu muweze kusubscribe. Acha niongee na Njeri tuone mahali ameingia kulala, si ndio?
Mm.
Sasa huwezi samea akurudisha vitu, umesema kila kitu iko. Badala ku mambo tuache na daktari. Lakini watu wanataka daktari amfanyie kitu.
Acha kwanza niite Mathe. Unajua Mathe
Unaona sasa amepoa, si unaona sasa ame cool down.
Huyu kama amekul kama amechemka hakuna difference. Yeye ako tu mtu anakuwa ametulia.
Anakuwa tu ako mpole tu.
Ako tu. Ni mpole in good times and in bad times.
Ni mpole kama wewe, watu wanasema wewe ni mpole, ungekuwa umemaliza.
Me I'm not dramatic.
Naona madhe ni mbaya.
Eh.
Damu ni nzito.
Kuliko maji. Kuliko maji.
Na airport kuna kitu nilikuuliza. Chini nilimuuliza, director nilimuuliza nini kwa airport?
Niulize nini?
Kuna methali nilikuuliza ukasema sijui ni nini.
Si ni hapo kama niko
Oh, juzi juzi tukienda kuongea na nini? Kuna swali nilikuuliza ni gani?
ujanja wa nyani.
Ujanja wa nyani uishia pangwani.
Ah, jangwani.
Kwa nini kizungu tu unajua Kiswahili hujui? Unaona at least umecheka.
Jangwani.
Bro, songa karibu, at least amesmile. Kuja. Sasa ongea na yeye.
Sasa unajua na wewe ukiniona hapa kwenyu, si ati nimekosa kazi ingine tu ya kufanya tu. Ni ile tu mapenzi tu yananivuta tu mpaka hapa kwa kwenyu tu.
Enda ufanye kazi basi.
Si.
Enda ufanye kazi. Si umesema uko hapa like, si kazi umekosa, enda ufanye kazi alafu ukuje kazi kisha.
Najua lazima nitengeneze familia yangu tu nione iko sawa tu.
Na usiongee kwa sauti sasa sikusikii.
Hata nikifanya hiyo kazi tu kama sina familia hiyo ni bure tu.
Enda kwa P2.
Kwa saizi kazi yenye imebaki ni kazi yako tu sasa.
Si P2 na sister yako mwenye alisema sister yake
Mkamba na Mkamba. Mwenye alikuwa amesema kuna mtu alikuwa amesema Mkamba, kuna mtu alisema P2.
mwingine babe nasema ni sister yake.
Sasa kwani kusave sister yangu ni vibaya tu? Ama mimi ama sifai ama sifai kuwa na wewe sister yangu?
Alisema last time sikuwa uko shamkula. Alafu nasema it was epic. Anasema it was epic. Unajua mechi eh? Bravo.
Unajua kukula tu si vibaya tu. Hata wewe mwenyewe sifa tu. Sina cha.
Unaona eti unasema nini? Ongea tu kwa sauti. Madhe ameenda kulala.
Si nimemwambia tu nini. Na yeye aelewe hiyo kitu tu.
Unasema
Na yeye sifa juu si anaelewa tu ni mtu anakula, lakini nimeamua tu kubadilika tu.
Na anasema mimi si vajo.
Sio ala nasema ndani hata mimi mwenyewe mwili tu ilikuwa inataka. Na hiyo miaka yote na mimi singevumilia tu hivyo. Ama ulikuwa nataka ninyonge tu.
Mm. Eh, si unyonge.
Sasa ninyonge na hiyo makosa yenye umenipata tu nayo tu. Nimeamua tu kuacha tu.
Alafu alikuwa anaomba kama leo utampea
Oh.
Oh, simu. Simpei.
Si aite madhe at least yene. Najua huyo hana uamuzi sahi huko kwa madhe.
Na nimesikia ukitia madhe uji. You must be dumb.
Sasa unajua hata ukinichukia hata unajua hata mkinichukia.
Madhe ameona Diana una heshima surely. Unakaa mkujoke senye mko na serious talk surely.
Unajua hata kama mkinichukia sasa mpaka chakula nayo tu.
Mimi nikupea.
Sikuwe wachoyo mpaka chakula tu.
Mimi sikupe anything. Mimi sikuwa mchoyo, imagine. Mimi si mchoyo. Lakini when it comes to you, hadi mimi sikuwa nikupe. Madhe amenishautia singekupea.
Hii tunapendana na yeye tu.
Mamangu.
Umeona tu hiyo tunapendana tu na yeye tu.
Mimi sikupendi. Mimi sikupendi. Mapenzi yangu ilisha expire.
Ni vitu tu unataka kurudishia.
Maisha yangu iendelee.
Bro, mimi nataka nikwambie ukweli.
Ni watu wengi wako kwa inbox sana.
Mimi niko na daktari, eh? Daktari mkuu, daktari ambaye si daktari wa hospitali, unaona? Na si mganga, ni daktari ambaye anasaidia. Unaona? Mimi nataka ni Njeri, Kenya kitakuwapenia, usimlaumu Njeri, usinilaumu, sawa? Nikimake one call saizi. Saizi tu.
Maliza kwanza hiyo.
Nataka nipigie sasa, umekataa kurudisha vitu, sawa?
Vitu nitarudisha tu nini sasa.
Tarudisha.
Sasa ni pepe nikuletea ma si nikuonyeshe kila kitu.
Acha niite madhe muongee we. Wewe uko kwa mamangu, mimi uko kwangu.
Si kila Si kila kitu iko mimi. Siache kidogo tu ku sasa kupigia na
Anasema waache, tulia.
Niache?
si utulie tu, sijakataa kila kitu iko tu. Kila kitu tu iko.
Achukue simu ni kama ako busy.
Sasa nisamee tu hiyo nini hiyo story.
Ako busy.
Ambia.
User busy, unaona?
Anatengeneza concoction.
Unaona? User busy.
At least unajua at
Concoction anakoroga.
Okay.
least
Muitie madhe at least, eh?
tusianze kuonyesha mate nini penye tuko tu.
Picha mbaya, si ndio?
Hata tufiche hiyo nini wewe. Hata kama unanichukia wewe ficha tu.
Oh. Huh. Mimi sifichi mamangu anything.
Lazima ajue kila kitu. Asante kwa chai.
Karibu.
Haya.
Kumbe nataka uji. Pia jipikie.
Acha ni kidogo tu nione simu yangu.
Unasemaje?
Si hata ni
Eh?
kwa tu naona hii simu yangu tu.
Simu yako. Unachukua. Rudisha, rudisha asione kama umechukua.
Kwani si utulie kidogo.
Eh?
Si ni yangu si.
Ni yako. Kwa hivyo
Si nichukue tu.
chukua simu yako, chukua tu.
Sawa.
Na ukiuliza imeenda wapi?
Si obvious atajua ni mimi tu nimechukua. Si ndio nimechukua.
Kwa hivyo. Sawa. Ambia madhe akuje.
So
Njeri.
Mnanibo, mnanitia nini sasa? Si tumeshamalizana na huyu?
unitetee kidogo tu. Tutaongea tu.
Tumeshamalizana. Sasa ni nini ingine tunaongea? Kijana tumemalizana. Nini ingine unataka?
Si
Tumeshamalizana. Kabisa. Mimi na wewe. Kosa bride, hiyo blood group yako kusikia ni ya Wakisii we.
Yenye wanakuwa miwa ni protein.
Wanasema miwa ni protein. Utapelekana na wao wapi surely?
mama, si hata mimi hata wewe mwenyewe unakula tu. Pole.
Kuja Njeri uka.
Unajua Njeri, huyu mtu hata inaitwa hata kuongea tu, hata adabu hana ya kuongelesha mzazi. Unajua kwetu tukiongea na wazazi unakuanga umenyenyekea sana. Lakini unaongea tu ni kama unaongea na girlfriend ama tena unanitaka. Si maybe unanitaka, umesha change mind yako.
Aseme tu.
Useme tu.
Unataka madhe sasa.
Mate sikutaki tu ni sina.
Na kwa nini unaniongelesha jokes? Do you know mimi ni kama mamako afu unaniongelesha jokes.
Na nikesi Njeri akikataa.
Sasa labda Mungu atafungua tu njia ingine tu ndio ni Mungu hawezi amua niteseke tu Nairobi.
Natesekea Nairobi kijana.
Mungu hawezi amua. Huwezi tesa kai Nairobi, Mungu hawezi kuachilia.
Mungu baada atafungua njia ingine. Lakini Njeri naye nampenda tu hiyo kweli. Na si kwa uwezo wangu tu nini kumpata hivi tu. Ni bidii yangu tu.
Hata mahali ukiniona hapa kwako ni bidii yangu tu. Kama nimeanguka bado kuna nafasi nyingine tu.
Ya kuamka.
Ya kuamka.
Na kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali.
Sio mwisho wa kupika ugali.
Sawa, asante tu ni.
Na sasa uko na wazazi?
Mmenisamea.
Uko na wazazi?
Wazazi wako tu.
Wote wawili.
Wote wawili wako.
Ama unadharau Njeri juu ni mtoto wa single mother?
Mimi simdharau tu, ni hata yeye mwenyewe anajua simdharau tu. Sina madharau. Pengine yeye ndiye ako na madharau juu yeye ametoka majuu. Sasa hapa saizi hata kutoka tu hata kuniongelesha tu aniongelesha kama mwenye ananijua. Ni kama ako na machungu ndani yake.
Njeri, juu kununua vitu yenye alikuwa amekuahidi, umemwambia umefanya. Hajaona hata moja tangu akuje. Wiki moja imepita na ni sasa inaelekea 2 weeks.
Si vitu ziko. Vitu ziko hata nini akuja apange tu mpango mkuje tu muone kila kitu iko tu.
Juzi nilikupigia simu tukuje, ukazima simu.
At least. Simu yeye ndiye alichukua. Saizi sina simu.
Huna simu sahi?
Saizi sina simu.
Na hiyo simu imeenda wapi? Hiyo simu imeenda wapi?
Si ndiye amechukua hapo.
Nani?
Umechukua simu?
Kama si ni yangu tu.
So unaendelea kuongezea makosa juu ya ingine.
Amesema ni yake, nikamwambia achukue.
Sikatai simu ni yako, hata hakuna vile simu ingekuwa yangu.
Akadhani nitacheza chini.
Sijaiba.
Lakini si mimi ndiye nimeweka simu hapa. So unanibeba tu venye unabeba Njeri, si ndio?
Chua tu pale maana sasa irudisha hapo lakini si ati niliiba tu. Nilichukua tu chuni yangu.
Unajua wewe unakaa tu mkora. Okay, hata sina haja na simu. Simu ni yako, kaa nayo, lakini heshima si utumwa, kijana. Then hata ni ya M-Kopa, hata sijui inanishughulika. Si nisikie ukiniambia hata simu ni ya M-Kopa. Akae tu nayo, haina shida. Halafu vitu za Njeri narudisha lini? Tuko hapo. Hakuna habari tunaongelea mapenzi yenu, juu mapenzi yenu mlipendana mkiwa wawili, si kuwa. Muone mkose kuoana, lakini kuna kitu moja nataka, vitu zenye Njeri zote alikutumia pesa nini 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 nini, sijui mfanye nini nini nini, ziko wapi?
Vitu ziko tu, wewe tafuta muda kuja tu muone kila kitu.
Na nikuulize hii shortcut zenye unapiga piga huku ni kama hakuna kitu.
Mimi kuna sasa
Unaona hivyo zone, ni kama hakuna vitu huyu. Huyu kijana venye namuona ni kama hakuna vitu. Na huyu hata sijui nitamwambia aje huyu kijana. Juu kijana unaona venye naongea akiwa mu innocent. Hiyo ni tunaitaga aje? Ni kujifisha. Hii ni ngozi ya ni hypocrite.
Hypocrite. Inaitwaje?
Hii ni ngozi ya kondoo imejifisha ndani ya nyani.
Amejificha. Amejivalisha.
Amejivalisha ngozi ya kondoo huyu. Huyu hakuna kitu ako nayo.
Juzi aliambia Njeri eti kama anamdharau juu anakaa nyani.
Huyu. Si hata anakaa tu hiyo nyani.
Ameona wazungu sana.
Kwa nini unaona anakaa nini?
machache.
Anakaa binadamu tu.
Sure.
Asukatai, lakini huyu amejifisha, kuna kitu anafisha, ako na hidden agenda.
Unajua siache tu ni waambie namba 1.
Ama anataka kwenda kuua Njeri. Njeri unajua ndio wanaenda wanaua watu.
Unajua hii
Achungane.
Huyu venye anaongea hapa hivi hivi kama ni
unajua kwa kuongea mimi ni Mkatoliki. Mimi ni Mkatoliki.
Mkatoliki imekujia wapi? Ukasikia mimi naendaga Illuminati. Wewe unaenda Catholic, mimi naenda Illuminati.
Tumefunzwa tu ni hivyo kunyenyekea tu hiyo ni.
Kunyenyekea. Unanyenyekea ukikula pesa, ukitafuta P2 na P3. Ha? Sasa hiyo kukumbuka wewe ni wa Catholic.
Sama.
Unajua, hebu nikwambie kijana, na niambie vijana wengine wako huko nje. Hakuna kitu mbaya unakula sweat ya mtu. Huyu mchana nilisomesha na pesa yangu, nikapeleka university, akaenda Canada akapata kazi mzuri, lakini anakutrust wewe as a man. Anaona ako na mwanaume Kenya ameacha huko. Anakuambia tufanye hii project, na wewe huku kazi yako ni kuhanyahanya. Uko leo uko na Njoki, kesho uko na Nekesa, kesho kutwa uko na Nyaboke, kesho kutwa ingine uko na Mkamba, sijui wanaitwa aje.
Nyaboke.
So Mwende na Kamene wote wako hapo kwako.
Mwende.
Alafu saa hii uko hapa una nini, unalia nikusaidie mrudiane na Njeri juu ako na pesa, si ndio? Ndio ukule pesa yenye amebakisha mumalize. Si ndio?
Si nini? Si ati nimepima tu pesa zake tu. Anaweza kuja tunaweza lala njaa tu. Kama si.
Mnaweza lala njaa. Juu kwao umesikia hakunanga chakula na raranga njaa kwao, ndio akuje kwako alale njaa. Unajua unaongea kama Mtu yani kichwa yake ni mbaya, ama uko karibu kushikwa na wazimu, ama uko depressed. Unajua maybe mtu ako na depression. Juu kenye anaongea hata akieleweki. Hata kama mzazi ako hapo, ako huko, asikie ati mimi niko hapa nimeketi hapa naongelea msichana wangu umuoe, anasema big no. Kwa sababu the first thing adabu hauna. The second thing unakaa tu mkora, nyang'au ya mtu. Sijui hata kama sahii unalialia hapo, ukifika hapo nje univujie mtoto miguu ama uue. Si scandals ni mingi, si watu wasichana wanauawa.
Nitakuchungia vizuri tu ni.
Utanichungia, umechunga Maria yake ndio uchunge mtoto. Eh? 2 weeks na huja leta kitu hata moja, hata hadi kashifu. Asemange niliona niletwa 2 weeks. Kuna kitu ungekuwa umeleta at least tuone tumestart pari. Tumestart pari. Lakini unaenda hivi hivi. Nikikupigia simu zangu unakata, lakini sasa hapa uko hapa na guts za kuniambia oh mom, oh mom, oh mom. Who is your mother? Oh mom, oh mom. Let me tell you. Eh? Nimekupea 3 days. Mambo ni matatu, siku ni tatu. Umesikia?
Nimesikia.
Siku ni ngapi? Siku ni ngapi?
Ni tatu tu naona tu mama.
Na mambo ni ngapi? Na kuanzia sasa hii hatuna any business with you. Unaweza toka uende.
Sababu acha kunifukuza tu hivyo nini. Sure.
Nimesema unaweza toka uende. Ebu get out. Get out my house. Sai, sai. Get out. Out. Harakisha kwenda. Enda kabisa. 3 days huko umerudisha hizo vitu. Failure to that, utajua who am I.
Lakini kwa nini unataka kuichukua vitu za wenyewe? Usirudishe.
Si nitarudisha tu.
Eh?
Kuna kitu narudisha hapo tu. Hii ni madharau ya wananifanyia tu.
Hakuna. Hakuna kitu utarudisha.
Kuna kitu nitarudisha.
Ni madharau.
Hii ni madharau tu yani.
Aende kabisa.
Amesema ni madharau hii.
Aende.
Hakuna kitu atarudisha. Amesema hivyo. Amesema hivyo.
Hebu kuja, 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 kuja uongee ukiwa hapa. Si kuja ukiwa kuja uniongeleshe ukiwa hapa. Kwa nini unapotea?
Amesema hakuna kitu anarudisha, hiyo ni madharau.
Ni sawa, 3 days. Just 3 days.
Only.
Only.
Njeri, unajua Njeri anakuwa mpole, kumbe sikuwa najua kama unaweza mtetea.
Siwezi kosa kutetea msichana wangu. A mother is a mother. Yeah.
Damu ni nzito.
Kuliko maji. Na siwezi kaa chini nione mtu, nyang'au ya mtu ikitesa mtoto wangu. Hiyo nayo sita tolerate. Unless nikuwe 6 by 6. As if niko uhai, hakuna mtu atanitesea huyu. Yeah. This is the only thing I have. So, huyo naye atanitambua, atajua who I am, anijui. Unajua juu anacheza na nani? Yeah.
Alafu kuna watu wamenipigia simu wanataka Njeri.
Tu wanamtaka. Kwani huyu ni mkate? Haokotwe hivyo kwa duka.
Kwa hivyo wakiniitisha niwaambie waongee na mzazi kwanza.
Sio ati waongee na mimi. Wa nini? Kwani huyu ni pork? Anakaa pork. Ama nyama iko kwa bushari. Kila mtu anaitamani. Si mtu Njeri sahii uko na, hebu nikwambie, uko na time kubwa to choose and choose wisely. Yeah? Usilete nyang'au ingine hapa ya kukuja kunikula kichwa. Ama ukae single kama mama yako. Si lazima uolewe.
Hapana, hiyo na hapana.
Hapana, kuwa single hapana.
Hapana.
Oh.
Wewe ni mdogo. Wewe ni mdogo bado.
Unasema hapana, mimi sijakulea.
Na mi sitaki kuwa single.
Sikata mimi hata siwezi.
So je, wewe ni single, si by option.
Oh, oh.
Ni by situation. So mimi
Mi ni by option. No, si by situation, ni by option. Hey, mi ni by option. Hey.
So maybe
Kama, hebu nikuulize John, kama wanaume ni kama hao hata kuongea ni shida.
Huyu ni mtu unapelekana na yeye wapi?
Hakuna, unaacha tu.
Si at least mtu anakuja unaona yes, kuna kitu kimeingia kwa sasa huyo hata akiingia kwa nyumba unaona kama ni mtoto anaingia kwa nyumba.
Ni stress imeingia.
Ni stress imeingia.
Amekuja bila kitu hata sukari.
Hata si hivyo tuseme mwanaume ni kama huyo anaongea kama anakufa.
Anaongea
Kama anakufa. Ni kama mtu atafika the next minute.
Nisamee tu.
Mm?
Mimi siko hivyo.
So kuna mtu unajua kuna kitu inaweza ingia pale.
Ujue mwanaume ameingia.
Ujue he, kweli kuna mwanaume ameingia kwa nyumba. Ai, sasa boy shout, sijui shida ya boy shout ni nini? Mtu mpaka anaogopa anatetemeka hivi.
Na anataka msichana wako.
Na anataka msichana huyo usiniletee hiyo takadhia hapa, hiyo yote siwezi ikubali. Sasa chukua hata ruracio ya huyo. Hata kama si mimi nitachukua ni wazee. Waezi na naikataa.
Ama nilikuwa naona anakuangalia na kama anakutaka.
Si unisikia nikimuuliza. Ama amechange mind.
Ni kama
Hai, lakini mimi nakanyanga.
Sawa mama.
Inatandika.
Mimi nashukuru.
Asante.
Haya, tutaongea. Si namba yako niko nayo, tutazungumza.
Aya, ni sawa. Haina shida.
Njeri, bye.
Bye bye.
So, acha nizungumze na daktari maneno yetu. Madhe ajui hizo story.
Wachana na daktari. Hii ni kitu ya kushinda ukietia daktari wa kufanya. Hii na deal nayo mimi mwenyewe. Na deal nayo. Nimempea siku 3.
Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu. Ha? Siku 3 kama atakuwa ameleta hata kitu yoyote, atajua ajui. Atajua.
Sawa.
Huyo asishinde hapa akikustu. Hata wewe Njeri wachana tu na yeye, niachie. Nitadeal na yeye.
Sawa.
Eh.
Nashukuru sana mama.
Haya, karibu.
Acha nimfuate hivyo nione asiende kujinyonga.
Asiende akajinyonge. Tutaenda matanga. Amesema kwa ni Kisii. Nitatoa ya gasket.
Sawa sawa. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe. Nishukuru sana kwa Njeri, nimekuwa kwa Wanjeri, nimeshukuru sana na nimefurahia sana mama. Nimekunywa chai, nashukuru sana. Siku nyingine nikuja sasa nikunywe uchi.
Hapa si Kisii.
Yenye ameitisha.
Yenye anaitisha. Huyo hata venye tukiendaenda hivyo atasikia nani atasema ataanza kuleta mambo zingine. Eh.
So make sure umeweza kusubscribe, tupe maoni hapo chini, drop your comment, tuambie tunafanya nini. Na nilisikia tunaweza kuja tukukose, uko na nyumba mingi.
Aya, mnaweza nikosa juu boma ni mingi.
Boma ni mingi.
Umesikia mimi ni single. So single mother.
Akwangi na boma moja.
Akobaki na boma moja.
Tunaweza kuja kesho tukukose hapa tukupate kwingine.
Siku lazima ukae ukifisha wide wewe funga masikio. Ukae ukifisha.
Ukificha white.
Na uambie waweke mabwana zao vizuri nisipite na wao.
Unachukua. Kuna wenye wakiomba namba nicheze kama mimi.
Unless uombe mtu ako na kakitu, si mtu maskini. Juu siwezi akikuwa na kitu peana.
Akuwe na kitu. Apeane. Akuwe na kitu kama wewe. Jua uko na kitu.
Eh, obvious.
Msichana pia ako na kitu. Si unipeleke Canada.
Sasa turudi na wewe.
Si hata nimesikia umepewa, si umepewa yeye hapa.
Ameniambia ameniachia.
Amekuachia.
Nimeachiwa.
But unakaa handsome. I like you to be my son-in-law.
Asante sana. Bye bye.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.